Teacher Paul Mgaya. Sasa tunaenda kujifunza silabi rahisi. We are going to learn simple syllables. Baada ya kujifunza, after learning, tunaenda kuunda maneno. We are going to form words. Hii ni hatua muhimu sana. This is very necessary step kwa yeyote anayejifunza lugha ya Kiswahili. For anyone who learn Swahili language. Ni njia nzuri ya kuweza kuandika Kiswahili vizuri. It is a good way to write Swahili. Unapotaka kujua kusoma Kiswahili, when you want to read Swahili, ni vema, it is good for you, kwa wewe kuweza kujua kuandika pia. Also to know writing, okay? Welcome. Let us start. Karibu, tunaenda kuanza. Here we have got some what is vowels and simple syllables, okay? Hapa tuna irabu pamoja na silabi rahisi. Our heading, kichwa chetu cha habari kinasemaje? What talk about? Kusoma na kuandika Kiswahili. To read and to write Kiswahili. We have got vowels. Tunazo irabu A, E, I, O, U. Hizi ni irabu A, E, I, O, U. This vowel A, E, I, O, U. Down here the yellow writings. Hapa chini maandishi ya njano ni ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Vile vile unaweza kuanza sehemu yoyote. Also you can start any part here. Bu, starting from the ending, kwanza mwishoni. Bu, bo, bi, be, ba. Bu, bo, bi, be, ba. Irabu zinatusaidia kutamka. The vowels help us to pronounce. Ba, B plus A, B plus A. Okay? Ba, be, bi, bo, bu. A, E, I, O, U. Sasa tunaweza kuunda maneno. Baba, baba. Taking what? Ba. We write twice. Tunaandika mara ngapi? Mara mbili. Ba, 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 ba. In English we means father. In English we means what? Father. In English we means what? Father. Another word is bibi. We take bibi, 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 ba, be, bi, bibi. In English, bibi we means what? Grandmother. Grandmother, grandmother. Another is bubu, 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 bubu. A one who cannot speak, dumb. Okay? Bia. We tunachukua B, tunachukua na A. Tunasema bia, bia. Beer is a beverage, okay? For drinking. It is an alcohol. Beer, beer. Twende tujifunze silabi zingine. Let us learn another what?
Syllables. Now up here there is a, there is vowels. Hapa juu pana vowels a, e, I, O, U. We have already learned, tumeshajifunza. The syllable, simple syllable here, silabi hizi rahisi hapa na, ne, ni, no, nu. Na, ne, ni, no, nu. Tunaweza tukaunda maneno. We can form what? Words. Okay? Nane, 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 nane. Okay? Nane, nane. In English, nane, it is 8. Number 8. Nene, by taking ne, nene, nene, nene. In English, nene means fat. Okay? Fat. Here down it is nini. Nini with a question mark na kiulizo. Nini. Anauliza what? What? Nini. Noa, by taking no, a, noa. In English, noa is sharpening, sharpening a knife. Noa, noa, sharpening, sharpening, noa. Okay? Here it is the ending of my lesson. Don't miss to subscribe my channel. Usikose kusubscribe channel yangu ili uweze kupokea video nyingi na zaidi, uweze kujifunza lugha ya Kiswahili, kuandika, kusoma pamoja na kuelewa. Okay? Thank you very much. Don't miss to subscribe this channel. Usikose kusubscribe hii channel. Don't miss to subscribe this channel so as to get more videos. Thank you.